Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hamisa na ni moja kati ya watu ambao pia wamehudhuria leo huba ya Clouds. Mama, kwanza hongera kwa siku ya leo.
Asante sana.
Huu ni mjumuiko wa kina wanawake, labda pengine siku ya leo ungeizungumziaje baada ya kupata invitation kutoka kupitia Clouds?
Nimefurahi sana kukaribishwa, nimeona kama leo Clouds imenitambua kama mama pia kama mwanamke, nimefurahi sana, nimefarijika.
Umekuja peke yako, tulitarajia tungemwona Mama Fantasy pia umeongozana naye.
Mama Fantasy siishi naye tena, saizi ni mke wa mtu, nilishamuozesha nyote mnajua. So siishi naye tena.
Kwa permission inatoka sehemu nyingine.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho leo anakisisitiza ni kwamba adui wa mwanamke ni sio mwanamke. Kwako wewe, kwa experience yako, muda ulioishi, umekuwa kwenye mitandao, unaamini wanawake sio maadui tena kama ilivyokuwa mwanzoni?
Unajua ni jinsi gani unavyochukulia. Kama unachukulia mwanamke ni adui, basi atakuwa adui, lakini mimi napenda kila mtu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sijawahi kuwa na maadui, kwa hiyo namshukuru Mungu. Watu wengine wanaweza kuwa wanadhani ni maadui zangu, lakini mimi sina adui. Mimi nampenda kila mtu. Yeah.
Wewe unahisi kuna watu wana uadui na wewe?
Aha, unajua pia ukishakuwa kwenye yani unajulikana, yeah.
Spotlight.
Kuna vitu vingi vinaendelea, unaweza kuamka ukajikuta nimeandikwa hivi hivi, lakini mimi ni mtu ambaye waga sipendi mambo mengi na namuamini sana Mungu na nampenda kila mtu. Yeah.
Umekuwa ni mama ambaye hu entertain sana mitandao, kwa maana ya watu wanavyo comment mtandaoni, sio vitu ambavyo vinakuumiza sana. Ni kwamba uliamua tu kwamba sasa mimi sitaki kuweka akili yangu sana mitandaoni, au unaona vinakuumiza lakini unakaa kimya?
Naweza nikasema kwa kweli sijawahi kuumizwa na kitu mtandaoni. Hilo ni kitu kwa sababu sijui mwenye moyo wangu ama ni kabila langu si wa kule, ni watu strong. Kwa hiyo si huwa naona kwa sababu mwanangu tayari ni maarufu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni one package. Kama alikuwa maarufu, asingekuwa maarufu, sidhani kama hata tungekuwa tunaongelea. Lakini kwa sababu ni maarufu na ndio yani iko hivyo. Kwa hiyo lazima nikubaliane na hii hali. Yeah, kwa hiyo najua angekuwa Hamisa tu ni mtu wa Hamisa tu huko sijui wapi, hakuna mtu angemuongelea by the way, si ndio? Lakini kwa sababu Hamisa ni maarufu, ni kioo cha jamii, hiyo inakuja kama package yake, yani kwa sababu ni maarufu na vitu vingine nikubaliane navyo kama mzazi. Kwa hiyo nilishajiset tangu mwanzo kama hivi vitu vipo, nikubaliane navyo na maisha yaendelee.
Sawa, okay, uko kwenye mitandao, najua una page yako ya Instagram na mara nyingi tunakuona namna ambavyo ukiingia kwenye mitandao ukiona watu wanamwataki mwanao, na namna ambavyo inakuumiza kwamba kwa nini mwanangu, kwa nini mwanangu?
Kama mzazi vinauma sometimes, lakini unashukuru, alhamdulillah, maisha yanaenda. Yeah, unashukuru tu Mungu kwa sababu kila kitu unaweka Mungu mbele. Mimi kitu ambacho naamini Mungu mbele. Yaani hata mtu kama anakutukana, unajua wewe ananitukana. There's something inside. Yeah, labda kuna chuki, labda kuna kitu anakiona kwa Hamisa. Hawezi tu mtu kurupuka kumtukana mtu hakuna sababu. Lazima kuna kitu anakiona ndani ya Hamisa. Labda akifanya vile basi ataanguka kama hivi. Lakini mimi naamini Mungu mbele. Kila kitu ni Mungu.
Kwenye hekaheka za harusi, nakumbuka kwenye interview yako moja ulisema kwamba Hamisa alivyopatana na Azizi, Azizi alikwambia kwamba mama, mimi nataka kuwekeza Tanzania, na watu wakasema Azizi kila kitu anamwambia mama mkwe. Pengine walichanganya labda ukaribu wa mama mkwe na Aziz Ki mwenyewe. Ni kwamba Azizi amekuwa comfortable kwako kama mama na kuelezea vitu tofauti tofauti, au ni hiyo tu kwamba alikwambia tu anawekeza Tanzania?
Tofauti ya Azizi na yani tofauti yangu mimi na watu wa mama wengine, Azizi simchukulii kama mkwe. Azizi ni mtoto wangu. Nilimpokea Azizi kama mtoto. Yaani kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi na mtoto mmoja kaniongezea wa kiume, kwa hiyo nimpokea kama mtoto. Kama mtoto we have to talk, tunaongea kila kitu. Yeah.
Okay.
So
Sawa, mama, samahani kwenye hili kama nitakuwa nakukera.
Yeah.
Kwenye harusi ya Hamisa viliibuka vimaneno vingi sana kwenye mitandao. Watu walianza kudai kwamba mama yake na Aziz Ki alikuwa anazungumza haelewi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na harusi ile. Wewe kwa upande wako ulivyokuwa unaona vile vimaneno ambavyo vinadai kwamba yule ni mama yake na Aziz Ki, wewe ulikuwa unaichukuliaje?
Mimi sijaviona bado. Mimi peji yangu sasa mnajua, naingia kwenye peji yangu nafanya kitu napeka kwenye peji yangu na wale watu ndio wafollow ndio naingia, vitu vingine waga siangalii. Na nikiona kitu chochote ambacho kinaenda tofauti na mimi huwa na try to ignore. Kwa niko hivyo. So kuna vitu vingi sioni.
Watu wengine wanajisapoti.
Recently kumekuwa na story kuhusiana na Rushaynah na kile alichokizungumza kuhusu Hamisa, na tukaona kuna screenshot ilikuwa inasambaa kwamba anamuomba msamaha Hamisa na anasema kwamba mama alinipigia simu na Mwijaku alinipigia simu. Ulizungumza na Rushaynah kuhusiana na kile kilichoendelea?
Sitaki kuliongelea hilo. Naweza kupata next question ili niondoke.
Yes, unaweza. Kwako mama ni mama ambaye una wajukuu zako ambao unaona kabisa wako kwenye maisha ya watu maarufu. Wewe ni maarufu, mwanao ni maarufu. Unatamani waje kuwa kwa namna gani? Yaani wakae mbali na mitandao au hata wakiwa mitandaoni unahisi wamefuata roho ya bibi yao?
Wajukuu zangu kwanza namshukuru Mungu alhamdulillah, ni watu wana akili sana. Wanajitambua, especially Dylan. Dylan ana akili sana. Yeye anaweza kukaa naye kuongea naye kwa sababu labda unaongea na mtu wa miaka 40 30. Kwa hiyo najua wenyewe watachoose njia wanayotaka sahihi, kwa sababu nawaamini. Yeah, nimewalea vizuri kwa sababu muda mwingi nakaa nao mimi. Kwa hiyo ni watu ambao najua watakuwa mbele, watachagua wenyewe, watakuwa maarufu ama mtu kama Fantasy sidhani kama atakuwa maarufu.
Ni mtu ambaye apenda.
Dylan anaweza, Fantasy sidhani. Dylan labda, lakini sioni kama kuna mtu kati yao atakuwa maarufu. Nadhani ni watu wanataka concentrate na maisha yao mengine tofauti.
Okay. Mama, kwa kumalizia tu, niliona comment yako unamjibu.
Hopefully ni la mwisho.
Okay. Niliona comment yako unamjibu mtu alikuuliza nimeona kama umepungua ni kisukari mama, mtu ambie, ukamwambia nimefanya surgery, ndawapa namba ya daktari na sitaki niulizwe tena. Ni aina gani ya surgery uliyofanya?
Nadhani nilijibu pale na niliwaambia na nitafanya interview kwa ajili ya kuelezea hilo, sio leo. Leo nimekuja kwa ajili ya kusupport wanawake wenzangu.
Lakini muonekano huu ni kutokana na surgery uliyofanya.
Nimesema nitaongelea next time.
Okay.
Sio leo.
Hapo hapo mama, nikupongeze pia kuhudhuria pia leo siku ya Huba Huru event ambayo pia inahusu kina mama. Kama mama ambaye una mtoto ambaye ni star, anazungumziwa kwa mambo mazuri na mabaya pia, neno moja kuhusu watu ambao wanamzungumzia mwanao, na kama mama ambaye mwanao ni star pia, vitu gani unachukulia hasa unapoona vitu vinaenda against tofauti kuhusu mwanao?
Mi kwanza wasichana waambie wafanye kazi. Tuache watu maneno maneno, waache short tufanye maneno. Unajua watu ambao hawamjui Hamisa ndio wanamuongelea kwenye mtandao. Watu wanaomjua Hamisa, Hamisa ni mwanamke hodari, mwanamke anayefanya kazi. Kwanza mimi mwenyewe na mwanangu niko very proud. Sio kusema na nani kwa sababu ni mtoto wangu. Yaani Hamisa akipewa kazi anafanya kazi. Labda mngeweza hata kuuliza kwenye makampuni ambayo amefanya nao kazi. Yuko ni mtu ambaye ameconcentrate na kazi, ana longolongo. Alafu kitu kingine, Hamisa ana rafiki mmoja tu. Leo labda nikwambie.
Okay.
Hajawahi tangu amekuwa maarufu, hajawahi kuwa na rafiki wa pili. Ana rafiki huyu anaitwa Bambina.
Moja.
Nendeni Instagram yake inaitwa Bambina Meki. Huyo tu ndo rafiki yake ambaye anaweza kuja nyumbani kwetu akalala akaamka kama nyumbani kwao. Hajawahi kuwa na rafiki mwingine, ana rafiki huyu anaitwa Bambina Meki.
Kwa maana hiyo kwamba Rushaynah hakuwa shida yake
Sitaki kuongelea hilo, nimewambia Hamisa ana rafiki huyu.
mmoja.
Juzi alizungumza yeye mwenyewe akasema kwamba watu wampumzishe basi, kwa sababu alikuwa akimsema sana na mara nyingi alizungumza hicho kitu.
Wao ukisema wewe sitaka kupumzishwa.
Kama mama pia uko unamshauri nini hasa unapopitia situation kama hizo?
Yeah. Subra, subra. Kila kitu kinapita. Alafu kama mitandaoni vitu ni siku mbili siku tatu ameshasahau watu.
Okay.
Basi mama ukapumzike.
Okay, nashukuru sana.
Nashukuruni sana.
Asante.
Nashukuru.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.